Cracking, baby, right here. This is exclusive.
Mambo Mseto.
Ain't got no stress in my life, and that's why na rusha mikono juu na katika tu.
Ladies and gentlemen.
Hujazoea masebene mio, yani ni bora uniache, yani kupenda kote kule, huyo mwenzangu mawenge.
Check it out.
Check it out, y'all. We're doing it big.
Mambo Mseto na mzazi Willy M. Tuva.
Ain't no faking, baby. Ain't no faking.
Cracking, baby, right here.
Yep. Good to go.
Alright, sir. Mseto East Africa leo tuko katika maeneo. Shughuli ambayo imetuleta hapa ni shughuli moja amazing sana. Kuna kazi kubwa sana ambayo inakuja kwa ajili yako wewe ambao unatazama popote pale Afrika Mashariki, na ni kazi kutoka kwa msanii Guardian Angel. Mambo vipi bro?
Safi je, nashukuru mzazi. Yeah.
Tuambie kwanza mishemishe zinakwendaje, pilika za kazi, maandalizi ya kazi zako?
Kazi iko safi, tunashukuru. Kazana tu, kazana tu, unajua kazi haifikagi mwisho. Ukifika level fulani unapandisha level nyingine, hivyo hivyo, level hazifiki mwisho. So kila level inahitaji bidii yake na nini, kujituma tu. Yeah, man.
Tueleze kuhusiana na hii project yako mpya.
Project yangu mpya ni kwa sababu ya kikweli industry yetu mahali iko. Unajua industry yetu mahali iko na vile pia watu wanatuangalia kwa sasa. Kidogo tumewachanganya kidogo. Yaani kuna mahali ni kama wanaona tupo, ni kama hatupo, ni kama yani
Kina nani hao unazungumzia, tupo ama tupo?
sisi wote kama gospel. Kuna jamaa ambao tuseme wengine wamesha give up because wanaona ni kama saa zingine tunaimba secular ama ndo, yani hawajui mahali msimamo wetu kabisa kabisa, unajua. Kwa hiyo kulingana na mahali iko, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya life zetu vile ziko, unajua. Ni kwamba kuna vile standards ambazo zimesetiwa kwa msanii, especially gospel artist, za kimaisha ziko juu kidogo, unajua, ziko juu kidogo, alafu expectations za watu pia kwetu ni ziko high kidogo. So unapata kwamba watu wana expect nisiwe binadamu sana, niwe kama ndo malaika ama sijui nini, unajua. Kwa hivyo mtu akisikia kama kitu fulani nimefanya, ana feel kwamba nastahili kukuwa condemned, nastahili kuhukumiwa sana kwa sababu huyu mtu ni msanii wa Kristo, unajua. So hizo expectations za watu ziko juu, na mimi ni binadamu, unajua, pia mimi niko na hisia zangu na faults zangu na wajua vitu kama hivyo. So kwa sababu ya hiyo watu wana feel kwamba hatu deliver, unajua. Alafu pia nyimbo zetu zingine ukisikiza mtu anasema kwamba hajasikia gospel ndani yake, yani hivyo vitu vyote vimekuwepo, unajua. Hiyo argument yote, hiyo gumzo yote imekuwepo. So tumefika mahali tu ambapo tunataka kwamba vitu zikuwe streamlined again, turudi pale mahali petu pa kwanza.
Swali langu ni hili. Hii ngoma imeandikwa kwa sababu ya personal experience, ni vitu ambavyo labda watu wamekuhukumu, ama what inspired this song?
What inspired the song is a general life of a human being, not even a Christian. Sisi wote kama binadamu kuna unyonge wetu mahali, unajua, mwingine ana unyonge wa maybe madem, mwingine ana unyonge wa pesa, wizi, tamaa, wajua.
Hakuna ambaye hana udhaifu.
Yani udhaifu upo, una understand? Kila mtu ako na, so it is just a general song ambayo naomba God kwamba yani mimi nasimama kwa niaba ya binadamu wenzangu ama ndugu zangu kwamba Mungu atusamehe, unajua, Mungu atusamehe, atuone huruma, yani kwamba ile judgment ama nini, wajua, ile malipo isiwe ngumu kwetu, you understand? Yeah.
So ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Mercy. Mercy maana yake ya Kiswahili ni nini? Huruma.
Huruma.
Yeah, huruma. Yani Mercy, Mungu atuonee huruma.
Wahusika katika video hii, tuanzie katika waigizaji ambao wana play role kubwa sana.
Yeah.
Ni nani na nani na nani?
Kuna timu ya watu wengi ambao kwamba wanakaa kihuni huni hivi ambao wana represent ama sitasema kwamba watu general wana representiwa na wahuni, but ni watu ambao wana represent our audience na watu wa kawaida na reactions zao kwa makosa yetu.
Watu wa kawaida.
Una understand?
Nyie wasanii wa gospel.
Sisi wasanii wa gospel, watu na reactions zao. Reactions nitasema kwamba kikweli ni rungu na panga na mijeledi. Yaani kwamba umeenda hivi tunataka kukutwanga kweli kweli. Una understand? Alafu kuna watu ambao wana represent kanisa ambao kwamba nimekosea sasa nastahili kufanywa nini? Kuna pastor ambaye sasa nimekosea na mimi ni mshirika wa kanisa lake, anafaa yeye kunifanya nini? Anafaa kunipokea nisaidie kuomba ama anafaa kunifukuza? So hao ndo part of the people involved. But pia kuna sasa jamaa mmoja ambaye anasimama kama msanii, anasimama kama binadamu ambaye yeye ndo amekosea na reactions za watu zinaonekana through the video.
And who is that person?
Huyo ni DK. Yeah.
Kwa nini uliamua kumchagua DK?
The reason why nimemchagua DK ni kwa sababu mimi nasema DK anani represent kama mwenye sisi wawili ni wenye makosa, ila yeye makosa yake ndio wanajua. Una understand? Yaani kosa lake ndio watu walijua. But sisi wote tuko kwa hiyo makosa. But sasa ni kitu nilifeel kwamba kwa sababu it is a real song ambayo tunazungumzia vitu real ambazo zinatuhusu, wacha iwe pia na mtu ambaye amepatwa na a real issue. Una understand? Kwamba isiwe tu ni kitu tunaigiza tu, but it's a real thing. Yani ni kwamba real, kwamba hata ile msamaha naomba God atusamehe, it is real.
It's real.
Na ni vitu ambavyo vinatupata sisi kama binadamu.
Okay.
Yeah, man.
Ningependa ni mpe nafasi DK mwenyewe aweze kuja hapa na atupatie maoni yake kuhusiana na hii kazi. Kumbuka ni project mpya kabisa kutoka kwa Guardian Angel. So naomba sasa hivi nipate muda na DK, mambo vipi bro?
Safi.
Aha.
Eh, nzuri.
Habari za masiku? Pole kwa majanga ambayo ulikutana nayo.
Ah, Mungu anasaidia siku zote.
Aha.
Eh.
Kabla sijakuja kwa mambo mengine kwanza, ningependa uniambie mpaka sasa hivi baada ya tukio kuweza kutokea na wewe kuweza kujitokeza na kuzungumzia, mpaka sasa hivi how are you coping with that?
Yeah. Ah, niko vizuri. Mungu amenipa nguvu na amani ya Bwana inatosha.
Okay.
Eh.
Je, kanisani walikupokea? Naona huu wimbo unazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanatengwa kwa sababu wanapokosea. Je, kanisa ambalo wewe unaenda kuabudu wamekupokea?
Yeah, ile imenipokea, imesimama na mimi kama mshirika na kama mtoto wa hilo kanisa.
Kanisa gani?
Glorious Chapel Church. Yeah, hiyo iko under Pastor, iko under Bishop Dan na Pastor Mike.
Okay.
Na tuko pamoja kwenye hiyo njia ya wokovu. Njia ya wokovu si rahisi. Yeah.
Jamii imekupokeaje, especially watu ambao wanakuzunguka labda kuanzia pale unapoishi, majirani walikupokeaje?
Ah, hiyo sijui vile, lakini all I know is that family is family. Yeah, so hata iende vipi, familia inasimama nayo kwenye nyakati zote.
Wanasema kwamba hakuna binadamu asiyekosa, na wewe ni mtu mmoja ambao ulikosa na ukaamua kujitokeza na kusema kwamba ulikosa. Unahisi kwamba kuna lipi ambalo labda jamii inafaa kujua kuhusiana na tukio na kuhusiana na wewe mwenyewe kama DK na kile ambacho kimejiri kufikia sasa?
Sitaongea sana kuhusu watu kwa sababu watu they are entitled to their own opinion. Yeah, lakini kitu ya kwanza kufanya msamaha si kwa sababu ya kosa ama kitu chochote. First, I'm a public figure. Lazima nifundishe hata vijana wanaotokea ni vizuri kuomba msamaha. Na mimi kama jamii, kama kioo cha jamii, nahisi maybe jamii ilifeel nimeikosea na vitu kama hizo, so that's why nilisema msamaha kwa sababu ya jamii. Yeah.
Okay.
So pia ni fundisho watu wajue saying sorry does not mean you're weak.
Yeah.
Yeah, so it's you're strong and you're standing in for the position, and also to teach my generation it's good to be sorry. And because I'm a public figure and in some people I'm a role model.
Yeah.
So if they're looking up to me, it's good to understand that sometimes you fall, sometimes you stand, sometimes you it's only the right thing to do to say sorry.
Okay.
Yeah.
Je, ulipata muda kuweza kusuluhisha tatizo kati yako na yule dada ambaye alihusika?
No comment.
Je, kumechukuliwa labda kuna wakati ulikuwa inasemekana kwamba wewe sijui utachukuliwa hatua za kisheria, imefikia wapi hiyo? Je, ulienda kujiwasilisha ama kujaribu kuweka wazi hilo swala?
No comment.
Okay, kwa nini unatumia kauli ya no comment? Je, inamaanisha kwamba kuna shughuli zinaendelea, kuna kitu kinaendelea ama?
Sababu leo kuja hapa ni kwa sababu ya shoot ya Guardian.
Ipo mikononi mwa sheria? Aha.
Yeah, ni hivyo tu.
Okay.
Nilikuja kwa sababu ya Guardian. Yeah.
Okay. So tukija kuhusiana na Guardian, kwa sababu ndio aliyekufanya uwe hapa na mimi pia niweze kukufikia. Ningependa kujua wakati alipoku approach kukuambia kwamba angependa kukuficha katika hii kazi yake, ulireact vipi?
Nilipenda kwanza nisikie nyimbo. Na nikasikia ni nyimbo nzuri. Yeah, na nikaona my calling is to reach out to too many people and change them in a positive way and win souls in different dimensions. So with the current situation that I've gone through, for me it has built me to be a testimony, and being a testimony because whatever happened was to make me stronger, because I'm in the way of faith, na si rahisi hata kidogo. So I thought it was right kwa kwenye ile video, kwa sababu najua watu wanapoiona itawasaidia vitu tofauti. Yani as in kimawazo itakuwa tofauti, because people will be encouraged and be like, wow, so this is happening even to, because we are all human, so things are happening now. Nikaona ni vizuri, nyimbo ni nzuri, so inahitaji ifike mbali. Ye kuwa brand, mi kuwa brand, kuwa pale, na sisi wote kuwa Wakristo, inafanya mengi.
Okay.
Yeah.
So hii ni kwamba umejitolea tu kusema kwamba acha nimsaidie ndugu yangu, ama mko katika kikazi na kibiashara?
Sisaidii Guardian ama vyovyote. I'm here for the kingdom. Yeah, kwa sababu hapa sisi wote we are called and we are Christians. So I'm not doing it for Guardian ama kumsaidia z. Naifanya kwa sababu moja. My calling is to reach out to the young people. So if being here serves as the cause that was called for, I will do it. Yes.
Okay.
Yeah.
So na wewe mwenyewe kitu gani ambacho unakishughulikia sasa hivi kama DK? Najua umepitia changamoto nyingi sana na pia dunia inakusubiria. Kitu gani ambacho unaweza kuambia ambao wanakutazama na kukusikia?
Kitu naweza sema is that unajua Mungu ana mipango mingi. So anything that God had planned for me, it will not stop despite the obstacles in it. So bado itaendelea, kazi itasonga, na kwa namna yote ile aliyoniita ataitimiza. So the good work that he started in me will remain faithful to finish it. So the only thing I can say is that the best is yet to come, because God is working with me. Yes.
Alright. Kwa hivyo labda umeingia studio kurekodi kazi yako wewe mwenyewe ama unazungumziaje hili?
Unajua mimi ni msanii, so kila siku na record, haibadilishi.
Okay, so when do we expect? Hiyo ni kitu ambacho kila mmoja anataka kujua. When do we expect comeback yako kwenye airwaves na kazi yako mpya? When should we expect? Ama utastick kwa mwigizaji?
Hapana, nikiwa tayari ndaweka nje.
Alright, so nakupa nafasi kuweza kuongea na anayekutazama sasa hivi, labda kauli yako ambayo unaweza kuzungumza ukizingatia kazi hii mpya ya Guardian Angel ambayo inakuja kutoka, na pia wewe mwenyewe na changamoto ambazo umepitia, na kwa kijana ambaye anakuangalia ambaye anataka kujifunza kutokana na experience yako, unaweza kumwambiaje?
Yeah. Kitu moja nitasema ni kwa sababu nashukuru sana support kwanza, na nataka kuambia hivi. As the Bible says, the Lord that we serve is profound of mercy and is slow to anger. So kitu moja tu anafaa wajue is that we are serving a God who his love is extraordinary. Yaani unaona hakuna mtu anayekutaka, ule anakupenda zaidi ya yote. So sababu unaona maisha tunaishi leo alilipia msalabani kitambo. So we are guilty free. So kitu tunaweza ambia watu ni wajue Mungu anawapenda kwa nyakati zote. Yesu anawapenda.
Alright. Nafikiri umeweza kusikia mengi ameweza kuongea na kuweka wazi. Kwa hiyo ambao ulikuwa na maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na DK, kuhusiana na changamoto ambazo amepitia, kimoja tu ambacho amekisema na pia kipo katika maandiko ni kwamba wakati Kristo watu walipotaka kumwadhibu yule dada, Kristo alisema kitu kimoja tu, yule ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Najua kwamba wewe ni binadamu kama mimi na yeye pia vile vile ameweza kujielezea kwamba ameomba msamaha na sasa hivi wajibu ni wake na muumba wake kuweza kumtumikia, na wako wewe kuweza kumfuatilia, kujifunza kile kizuri ambacho anakufunza, na zaidi hapo kufuatilia kile chema anachokitenda. Lakini kikubwa, kazi mpya kutoka kwa Guardian Angel Mercy. Inabidi utie huruma mtu wangu na uwe na mercy, manake ni bonge moja la kazi linakuja kudondoka straight, na mwigizaji mkuu ndio huyo hapa DK. Kama unahisi kwamba DK hawezi kuigiza, inabidi ushuhudie kile ambacho kitakuwa kinafanyika pale, manake pia ni mkimbiaji mkubwa sana. Mseto East Africa, mzazi Willy M Tuva, pande za Uganda wananiita Muzade. Nimemaliza. Kesho same place.